Aidha uchukue kikombe au mfunge mpinzani wako wa jadi. Inawezekana kabisa zaidi ya asilimia 80 au zaidi ya asilimia 90 watakwambia hapana.
Ndio haya mabadiliko ambayo yako nyuma yako hapo.
Tumfunge. Ndio sababu hii mechi ni sawa na fainali.
Wakati unasema kwamba tunaenda katika mabadiliko, Kamwe Salama pamoja na Ali. Tunaangalia chumba cha kubadilishia nguo, tunaona jezi tayari zishawekwa na kit manager, lakini kama tulivyokuwa tunazungumza, Simba walikuwa wa kwanza kuondoka Mbweni na ndio tunaona tunakumbuka hapo wakiwa wanaingia sasa katika uwanja wa Taifa. Sasa tuangalie ile jambo. Skrini mnayo hiyo. Makomando wamepigwa nini?
Marufuku.
Marufuku. Je, nani anaenda kuipokea hiyo gari? Makomando wamepiga nini?
Wameambiwa wasihusike kwa namna yote kwenye timu.
Wasi? Kwa hiyo mpaka hapa tunapoona ile gari lipo sasa hivi wamefanikiwa.
Wasihusike na timu.
Kwa sababu hatujaona mtu aliyedaka ile gari.
Wewe tuone pale kama ukishafungua mlango tu.
Kuna wapiga picha tu tumeona. Hapo angalia pembeni.
Kweli.
Yuko meneja wa timu Wachezaji wanashuka hapo.
Rweyemamu, Patrick Rweyemamu.
Wanashuka.
Kocha Matola anashuka. Bado najaribu kuangalia kweli makomando hawapo hapo. Nasubiri nione hiyo picha kwa ukubwa. Lakini muda wa zamani Kamwe timu ilikuwa ikishuka Simba au Yanga wanaweza kupata utulivu kama huu.
Unaweza ukasema muda wa zamani Yanga wakaingia wakaona makomando.
Ngoja uone saizi.
Kwa hiyo ukakumbushia watu sasa hivi.
Sasa aliyepiga marufuku ni CEO wa Simba.
CEO wa Simba.
Ni CEO wa Simba.
Yeye amepiga marufuku.
Yeye CEO wa Simba kapiga marufuku.
Na nafikiri kimsingi imefanikiwa kama unavyoweza kuona, sababu ile gari toka tu ikiingia kwenye main gate ilikuwa unaona watu kama msafara, watu wanakimbiza gari. Yaani kulikuwa kuna watu na hapo panakuwa pamefungwa kulia na kushoto, mchezaji anakuwa anapita katikati, yani hutaki kumgusa. Lakini leo wako very comfortable, wanashuka moja kwa moja anakwenda kuingia kwenye dressing room. Kwa hiyo nadhani kuna mabadiliko ambayo yametokea, lakini kuona hiyo kitu ni kitu kimoja, lakini kuya accept hayo mabadiliko ni kitu kingine.
Naona wako waandishi wa habari tu kule wamekaa.
Kwa wamekaa pale wanapiga picha kwenda kutoa uhuru, lakini sasa hii itakwenda kuwa na positive impact endapo itakwenda kutoa matokeo. Kwa sababu je, ni watu wengi wanakuwa wanapenda kusikilizia. Kama itakwenda kutokea hivi alafu mnakwenda mnapoteza, tayari watu wanaanza kutengeneza uhalali ambao sio sahihi. Lakini katika hali ya kawaida, katika misingi ya soka, hii ndio ile ambayo inakuwa inatakiwa watu waweze concentrate, waingie wakasikilize, wakafanye jambo ambalo wameweza kuweza kuagizwa moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri ni utaratibu ambao kama Simba wataendelea kushikilia unakuja kutoa faida kwenye swala zima la klabu ya Simba.
Sasa ni swala tu la kikanuni, sheria na taratibu, kwa sababu kanuni, sheria na taratibu za uwanja, unajua maandalizi ya mechi, yani hakuna kitu ambacho hakipo kwenye maandishi, kuanzia kwenye FIFA, kwenye CAF mpaka kwenye vyama vya michezo.
Dressing room ya Yanga hiyo.
Yani maandalizi ya mechi yanatakiwa yaweje, yani nani na nani anatakiwa akae kwenye benchi. Ile orodha ya wachezaji 18 na viongozi nafikiri 7 6 tayari inatakiwa ndio iwe ndio watu ambao officially wanatambulika kwamba ndio viongozi wa timu na ndio wenye mamlaka ya kwenda kukaa.
Haya. Sasa Haya, Kamwe nilikuwa nakusubiri wewe mpaka uliniuliza swali hapa.
Sasa wananchi wanaingia, unawaona hapo.
Wanaingia wananchi hapa.
Unaona wananchi wametangulia mbele, wanaelekeza hapo. Hao wanakimbiza gari. Yes. Sasa hao ndio wananchi.
Lakini sasa kufika pale, kwa sababu wenye wajibu, unajua kwa mujibu wa sheria, mwenye wajibu uwanjani hapa kuna mkuu wa, I mean, kuna meneja wa uwanja na kuna security, mkuu wa security ambaye ni askari wa jeshi la polisi, ndio wenye jukumu la kusimamia masuala ya usalama. Kwa hiyo sasa unaona kina Mustafa, of course Mustafa unamuona huyu,
Kwa hiyo tayari yuko hapo mmoja. Tayari komando yuko hapo.
Unamwona hapo.
Yuko pale.
si Mustafa yule unamuona.
Anajulikana kabisa, yani hamna swali. Ukimwona tu
Mustafa yule.
No doubt.
unajua kwamba tayari yuko hapo shughuli. Na natamani niliona picha hii jinsi wanavyoingia ndani.
Sasa
Kwa sababu kama cha kukumbusha tu watazamaji wetu ni kwamba Yanga ni wageni leo hii na wameamua sasa kama unavyoona kama kutumia mlango huu ambao uko upande wametumia njia hii ya upande wa pili. Mlango ule ule mmoja, lakini wao wamepaki gari kwenye upande wa pili.
Okay, yeah.
Yes, upande wa pili huko.
Yeah. Sasa ili ndio ambalo nilikuwa nalizungumzia. Kamwe, lakini kunaonekana kuna kitu kimedhibitiwa hapa.
Of course, askari
Kuna kitu kimedhibitiwa. Kwa sababu katika hali ya kawaida kabisa hata kama tunamwona komando huyu ndani huyu
Yeah.
Mustafa.
Mustafa amesimama pale, lazima kulikuwa kuna wimbi la watu ambao lingekuwa pale pembeni.